Bado tupo kwenye ukumbi wa mikutano hapa Johari Rotana ambapo tumeshuhudia klabu ya Simba ikisaini mkataba mnono ambao na thamani ya shilingi bilioni 20 kwa mkataba wa miaka 3 na kampuni ya kubashiri ambayo ni Betway, na itakwenda kuanza kuanzia msimu wa 2025-26. Niko hapa na ataniambia jina jipya ambalo anakwenda kulitumia. Mimi naitwa Latifa Anafi, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nikupe habari njema pia za White Skim Wallput kutoka Magic Builders, kwa yeye ambaye unahitaji kuskimu ukuta wako usiweze kupata fungus, lakini pia kuvimba vimba. Lakini na ukitaka pia vitu vizuri zaidi hakikisha kwenye kampuni hiyo ya Magic Builders. Ulisema unaitwa?
Ah, unataka jina langu tena mpya ile
Mimi najua MC Petit, lakini kuna jina nilisema wakasema libadilishe. Nipe hilo jina.
bwana, kuna matatizo zilitokea. Kuna mtu anafanana na mimi.
Wapi?
Sasa alikutwa yuko na jimama huko Bagamoyo. Sasa mtu akajua ndo mimi. Nikashangaa siku nakutana na watu wamenipa jina, wananiita Mobali ya Bakoko.
Si maana yake nini?
Eh?
Maana yake nini mobali ya Bakoko? Kutoka mobali ya Mwindo.
Toa mobali ya mwini, mobali ya solo, siko batu wapenga nga nani mobali ya Bakoko. Sasa mobali ya Bakoko nga naza na moto te, naza na mwasi te. Obengi nga mobali ya Bakoko eza ndenge watu. Mi siko na mwanamke bado natunza uvulana yangu. Tena ukisema mimi mobali ya Bakoko inakuwa mobali ya Bakoko, manake mwanaume ambaye anatembea na mwanamke ili umri yake imekimbia.
Ila mimi mwenyewe nalikataa pia.
Hey, unajua tabia zangu.
Una tabia hizo.
Sasa pia te.
Alafu nilichogundua pia MC Petit, kuzungumza pia namna style ya kuzungumza inategemea na eneo ulipo. Yani unavyozungumza hapa unaongea kirotana rotana.
Rotana rotana.
Tungekuwa kule ungeuzungumza complex complex.
Naongea corporate. C'est corporate.
Corporate.
Alafu corporate ya Betway. You know what I'm saying?
I know.
Oyebi nga na solola nini hawa? Nga na loba nini? Yeah. Kwa hiyo tunaongea corporate. Jinsi nimevala miwani.
Ila umewaka pia. Umewaka.
Na lamba mimi nimeanza kuila ila ya Betway hii hapa. Pesa ya Betway tumeianzia hapa Johari Rotana. Mbongo ya Betway epanda hawa na liboso.
Baada ya manunguniko na masononeko kwa muda mrefu, sasa hivi hatimaye tabasamu linarejea. Na wewe uko unanungunika.
Ushanionaga mimi nalia. Mama, mimi MC Petit mwana mobali kidogo mwana mobali ya solo. Matokeo ya kuumizwa, kufungwa au kufanyaje? Nachukua kwa sababu najua ndo football. Ukichagua football lazima ukubaliane na kushinda na kushindwa. Yaani hiyo huwezi kwepa. Mimi ni mshabiki wa matimu hizi: Simba Sports, Manchester United
Matatu. Club. Ya tatu
na Barcelona. Hizo matimu mama, Simba haijapata ubingwa wa miaka 4, nikose tabasamu, ninune, nife, niende mbinguni, Mungu aniambie, hey, kitu gani nimekuleta huko? Nimekufa kwa sababu ya Simba motoni. Ah, hamna. Timu yangu ya Manchester United haijapata ubingwa tangu mwaka 2013. Mpaka yani kabla mimi sijabale. Sijashangilia ubingwa wa Man U tangu sijabale mpaka leo nimebale, niko mtu mzima nakaribia kuoa.
haujanyanyua kwa hivi.
Januari mwezi ya 12. Sijanyanyua kwapa, sijafurahi. Lakini duniani vilabu zenye thamani inaanza Real Madrid, inafuata Manchester United, alafu inafuata Barcelona. Tanzania vilabu ambayo ina value ya juu inaanza Simba Sports Club, alafu inafuata Azam.
Inafuata?
Azam.
Ya tatu
Timu ya tatu ambayo inafuata ni timu zote ambazo ziko chini ya halmashauri. Dodoma Jiji. Uko naona eh? Timu gani ambayo iko chini ya halmashauri? Ukitoa Dodoma Jiji, palikuwepo na Pamba Jiji. Afu hizo ni halmashauri za jiji. Utalinganisha nazo uwezo.
Jiji inakusanya pesa ngapi? KMC zinakusanya pesa ngapi? Hizo ndio timu ambazo zina value ya juu, sio timu zingine mpaka watu waende site wakafanya ujenzi ya matofali. Yaani usajili mpaka watu mununue matofali. Alafu mpaka sasa wamepotelea wapi au waongee wafanye useme value yako ya juu. Simba imeingia mkataba ya miaka 3 na Betway 20B bilioni 7 kasoro kwa mwaka. Ulinganishe na Simba kweli? Si matusi.
Kuna maneno nasikia anasema mara omba omba FC, mara nini FC, sijui nini FC.
Sasa nani omba omba? Simba ndio omba omba. Tumemwomba nani? Labda watu waambie.
Eti soa.
Hivi kwa akili yako tuongee tu issue ya soa. Kwa akili yako mchezaji ambao ndo top scorer yako utasema unemugawa ile kafara mama. Sasa nyie timu yenu malengo yenu zipi? Kama mchezaji unagawa, sasa we target yako mwenye football ni kitu gani?
Taarifa inasema kwamba kwa makubaliano na
Au kikoba ile kwamba njoni wa mama, njoni vikundi tuwapate mkopo. Kikoba ile biashara tumetoa hela. Kuna watu walianza kujifanya ndio mtu yao, walivyosikia ile dau tu walikimbia. Dola 400,000 timu gani inatoa? Tanzania kuna timu ya kununua mchezaji dola 400,000. Chukua Simba weka pembeni, nitajie timu ambayo ina uwezo ya kununua mchezaji dola hata 300,000 Tanzania. Nitajie ezate. Eza Simba. Msemaji ya Singida wiki kabla alimposti Tajiri Mo, alafu akaandika boss Masanza, alimposti Mo na jezi ya Simba. Ushakuona wewe uko Mpenja Television alafu unamposti bosi wa media ingine akiwa na logo alafu unasema boss.
na kuandika
Kwa nini asingeandika omba omba? Kwa nini asingeandika omba omba akaandika boss? Kwa sababu hela ambayo imetoa Simba hawakutegemea kwamba Simba atatoa hiyo dola 400,000, unaongea bilio keba na biso. Si Simba mchezaji ambaye sisi tunamtaka, ama na mtu anaweza akana nini?
Kwa hiyo nyinyi sio omba omba FC.
Sisi maboss wanaosema wametupatia mchezaji free, wenyewe wanamrespect boss yetu, wanasema boss. Kwani asingesema omba omba? Boss patron.
Sawa, tuungane pia na George Ambangile. Asante sana. Au ulipo ambalo umelisalia.
Ah. Yo wewe tu.